Nakaribia kumaliza.
Samahani dada yangu, sijajua kwamba kuna mtu amekaa hapa. Naomba unisamehe sana, sioni.
Oh.
Me?
Yeah. What is your name?
My name is Ndusu Birekandi Mbere Bireke Bigende Bindi Biroza. Watu wengi wananijua kama Mr. Jacobo. Lakini pia ni mzazi wa mtoto mmoja anaitwa Karobo. Kwa hiyo mimi naitwa Baba Karobo.
Wewe ndio Baba Karobo eh?
Ya, mimi ndio Baba Karobo. Na wewe ni nani?
Don't worry about that. Utanifahamu tu.
Yes.
Ila nipo naelekea kwako.
Unaenda kwangu?
Ndiyo.
Na mimi niko naenda nyumbani. Tunaweza tukashirikiana.
Haina shida.
Sawa, tuondoke.
Hii hapa miwani.
Naomba nivalishe.
Mama, kwani baba yuko wapi?
Kwa hiyo umeona mimi wakuniuliza babako yuko wapi? Kwa hiyo mimi muda wote natembea na babako. Au nimemweka mfukoni? Alafu sipendi kuniuliza.
Kwa sababu nimekuuliza baba yuko wapi ndo unanipiga.
Sitaki kuniuliza maswali ya ajabu kuhusu babako. Mimi sio muda wote nakuwa natembea naye tu. Unanielewa wewe?
Mama Karobo, mbona mpiga hivyo mtoto?
Eh? Shoga yangu. Nilikuwa tunacheza naye mwanangu, anacheza naye kila muda huyu.
Karobo.
Abe baba.
Njoo mwanangu.
Kucheza gani hivyo jamani eh?
Anawe bwana unafumbia
Utakuja
Karobo mwanangu.
macho bwana.
Pole mwanangu. Nyamaza, nyamaza. Mama Karobo.
Eh, mume wangu.
Umemfanyia nini mtoto? Kwani kafanya nini?
Tulikuwa tunacheza tu.
Mnacheza nini na wewe michezo yako mingine? Acha bana, twende ndani mwanangu. Ongea na mgeni hapo anakutaka wewe.
Kwa shogangu huyo mganga anaitwa nani?
Shoga yangu akatonge taratibu. Maana baba Karobo usimo akaingia ndani. Shoga yangu kuhusu mganga nitakwambia. Maana mimi ndo mama Karobo na ile hadi ya gari ninaikumbuka vizuri. Shoga huyo mganga anaitwa mganga Kichupi. Anaitwa mganga Kichupa. Shoga yuko vizuri bala, anakufanya mambo yako wewe mpaka utafurahi. Shoga yangu naona mapozi wewe. Yaani mlete simu humu tu. Mimi bana mwaka huu nimepata shoga. Katika mashoga na mapozi wewe namba moja. Kwenye kuongea unanipita. Muda wote simu atachi humu tu humu tu, ila uko vizuri shoga yangu.
Asante. Kwa Mama Karobo anataka kuniambia kwamba Baba Karobo alikuwa mzima kabisa, ila wewe ndio uliosababisha akawa kipofu.
Shoga unauliza makofi polisi. Akati ndo sehemu yenyewe ya makofi kila muda. Mimi ndo nimefanya. Yaani huyo mganga akanisaidia, mimi ndo nimemfanya vile, mimi ndo nimesababisha upofu. Na ninakwambia huyo wa kwako ikiwezekana tumuue kabisa. Si unanielewa?
Ndiyo.
Yaani tummalize. Mimi mwenyewe hapa najilaumu kwa nini sijamuua kipindi kile ana mali. Lakini nimemtia tu upofu. Kumbe ningejua ningemuua pale pata zile mali zile tunavua.
Ah, tunamuua kabisa. Ehe, na gharama inakuwaje?
Yaani yule gharama zake yule anakufanyia kazi yako, ukishafanikiwa unampelekea pesa, yani yuko vizuri. Kwa hiyo kuhusu gharama usijali, mimi nitakupeleka mpaka kwake.
Oho. Basi mimi nilikuwa nataka tu kujua hilo.
Hakuna tabu, ila angalia tu hilo shavu lisilikaribika kwa kubonyezwa na simu.
Haina shida.
Una mapozi tofauti wewe.
Na mkewe wewe ndio ulisababisha mpaka akafa.
Mimi? Mimi shoga yangu kuua wapi na wapi? Shoga yangu mimi masuala ya kuua hapo mimi dhambi sio zangu. Kafa mwenyewe na maradhi yake.
Oh. Sawa. Na huyo nilokukuta unacheza naye hapa ni mtoto wake.
Yule mwanangu unacheza garai tu ndo michezo yetu. Alivyotoka shule alivyoona kama yangu tuendelee michezo ya kupigana. Hivi ulivyomwona pale alianza kunipiga mimi, sio kwa sababu mtu mzima, nimejikaza tu. Kwa hiyo imefika zamu yake na nyinyi mnatokea.
Ndo alikuwa mtoto wa huyo Baba Karobo mkewe, si ndio?
Sio alikuwa.
Alofariki.
Yaani ni mtoto wake mpaka sasa hivi.
Haya, poa. Basi ngoja nikike mazingira sawa, kesho asubuhi nitakupitia ili twende kwa mganga Kachupi. Kichupa, kichupa.
Okay, no problem.
Haya, poa.
Kichupa. Hamna tabu.
Kweli Mama Karobo anamtesa sana Baba Karobo. Na si Baba Karobo tu. Ona sasa kama yule mtoto amefanya nini? Yaani baba, mtoto, wote wanachanganywa katika chungu kimoja. Ipo haja tena kubwa ya kumsaidia Baba Karobo. Anajua alichomfanyia na ndio maana anadiriki kufanya haya yote. Ila Mama Karobo, I promise you, nitakufurahisha. Wow! Hey, nimeshakamilisha ushahidi wote. Yaani Mama Karobo, kazi unayo. Hey. Mwenye mwepesi anajiachia tu, anatiririka kila kitu, kila kitu, dokumenti zote hizi hapa ninazo. Nitakufurahisha Mama Karobo, nitakufurahisha. Shoga yangu, shoga yangu. Hey, nimekuja kutafuta mashoga mimi hapa mjini. Ngoja nipige Mr. Rahasa. Hello Mr. Rahasa.
Yes, hello.
Ya Rahasa, mimi hapa nimeshakamilisha ushahidi wote ninao. Mama Karobo kajimaliza, ninazo documents zote za ushahidi wake. Hivyo basi ninakuomba kusanya familia yako, Kibanio akiwepo na mkeo. Nakuja hapo sasa hivi, nakuja na ushahidi wote. Sawa sawa?
Okay, basi sawa. Kama unao ushahidi, wewe tangulia nyumbani. Mimi kuna sehemu napitia alafu naelekea nyumbani sasa hivi. Na kuhusu hao nitapigia simu nitaambia kwamba niwakuta pale nyumbani. Ah, basi sawa, haina shida. Shukrani.
Haya basi sawa.
Ah, sawa.
Oya, unajua kimazingira fulani mimi tangia jana sijakinda. Afu na losto kichizi. Shamba sule pale na mbala.
Afu kweli mwanangu, mwenyewe sielewi hapa ilipo hapa. Hamna noma. Lia mchumba wewe, lia wewe. Acha simu wewe mtoto. Achia simu poa.
Tasha! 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 Niambie, Tasha. Eh? Nini kimekuta?
Mr. Hasa,
Mimi hapa, niambie.
nimepata matatizo.
Matatizo?
Nilipata ushahidi wote. Nilikuwa nakuja kwako kuwakabidhi ushahidi. Mama Karobo nilikuwa na ushahidi wake wote kwenye simu.
Hebu basi ngoja. Tasha, Tasha.
Mr. Rahasa, kipindi nakuja kwako kuwakabidhi ushahidi, nilikutana na vijana hapo nje, wamenishika, wamenipa majeraha kama hivyo, wamenipiga sana, na simu wamechukua.
Tasha. Kwa hiyo unataka kuniambia ushahidi upo kwenye simu, si ndio?
Ndio Mr. Rahasa,
Ya simu ipoje? Ya simu ipoje? Ya simu ipoje? Niambie. Niambie Tasha.
simu ni Google.
Tasha. Niambie simu ina gani?
Google Pixel 3 Prime.
Vipi? Ushabatia kukutana nayo mlengo?
Ndio, ni mwepesi sana na anapenda sana hela. Kwa hiyo tayari nimekwisha mjulia, hafurukuti. Naifanya kazi yangu vizuri.
Vizuri sana. Yaani nimekuamini ndio maana nimekupa kazi hii. Nashukuru sana kwa hatua uliofikia. Naamini
Hello? Ah, Zamda. Ndiyo, mimi nimetoka kikazi na wiki kama 2-3 hivi. Kwa sasa nakuomba utaendelea kuconfirm na Emmanuel hapo. Sawa. Haina shida.
simu yako ni mzuri. Aina gani?
Ni nzuri eh? Hii ni Google Pixel 3 Prime.
Ah. Sawa. Basi mimi naomba ufanye kazi yangu kwa uadilifu sana.
Aya. Haina shida basi. Ngoja na mimi nichomoke hapa. Naona kazi tena zishakuwa nyingi.
Ah. Wifi yako po jikoni anapika. Ungesubiri kwanza ule alafu ndio uende.
Ah, no. Ngoja niwahi.
Haya, sawa basi. Kikubwa tu tutawasiliana.
Aya.
Haya, nashukuru.
Aya, sawa. Oh. Tufanye mpango tupate simu hiyo. Simu ndio yenye ushahidi wote wa kumkamata Mama Karobo. Bila ile simu kupatikana, hawezi kuchukuliwa hatua yoyote. Mr. Rahasa.
Okay, basi ngoja. Twende hospitali, twende hospitali. Nipeleke hospitali. Kibanio. Ndio hivyo tena, mwanasaikolojia shafariki. Ila kabla hajafa mimi nilikuwa katika eneo la tukio na akaniambia kila kitu kuhusu maelekezo ya ushahidi. Simu yake ndio ina kila kitu na ushahidi wote kuhusu yule mama. Amesema kwamba amemrekodi anavyolopoka maneno yake. Inatakiwa tuzunguke kila sehemu, kila kona, tuhakikishe tunaipata hiyo simu. Na endapo tukiipata hiyo simu, basi itakuwa tushakamilisha kila kitu.
Shemeji la Hassan. Sasa hiyo simu tutaipata wapi? Na tutaijuaje kama ndio simu yenye ushahidi? Kwa sababu simu sasa hivi zinafanana shemeji.
Kibanio, mimi hiyo simu naifahamu vizuri sana.
Sababu kuna siku alishawahi kuongea na simu mbele yangu na nikamuuliza hiyo simu aina gani, akaniambia inaitwa hiyo simu inaitwa Google Pixel 3 Prime. Na hata cover lake nalijua, kila kitu nakijua. Kocha kufanya hapa tuzunguke. Mimi nikiona hiyo simu tu nitakwambia hii ndio yenyewe.
Lakini shemeji Lahasa, mimi napata wakati mgumu sana katika kichwa changu. Kwa nini kila ninapotaka kumsaidia kaka yangu, naomba msaada kwa watu, tunapotaka kufikia lengo mambo yanaharibika? Kwa nini?
Hata mimi sielewi, nachanganyikiwa sana, lakini hayo tusijadili. Inachotakiwa hapa tujadili kuhusu simu, tuitafute simu tuipate, basi hamna kingine.
Basi sawa shemeji, na mimi niseme nashukuru sana kwa mchango wako mkubwa sana katika ile jambo la kaka yangu. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipokushukuru, maana hata kama ndo hivyo amefariki, lakini bado unaonesha moyo wa kutaka kunisaidia ili kaka yangu apone. Asante sana shemeji yangu Lahasa.
Sawa Kibanio, acha mimi nielekee nyumbani nikamtaarifu hichi tulichojadili hapa mke wangu.
Sawa shemeji, hamna shida.
Sawa sawa, kweli.
Sawa. Hivi kwa nini kila ninapotaka kufikia kikomo cha juu ya kaka yangu mambo mengine yanatokea? Kwa nini nafeli?
Hapo mwanzo nilizani mi unanipenda mama Karobo, ukikaa na wenzako unaniponda, kwa nini unampiga mwanangu bila makosa? Karobo, Karobo mwanangu, njoo mwanangu, acha kukaa ndani na wewe hasira ziishage, unakuwa kama ndo umepigwa leo.
Abe baba.
Karobo,
Abe baba.
usimchukie mama yako, si umeshamzoea, lakini hata akikupiga unakausha, sawa? Lakini nimesahau kukuuliza ni kwa nini kakupiga? Maana nimekuta tu anakupiga, mgeni akamziwia. Sasa sababu ya kufanya kupiga ni nini? Yuko ndani au ameenda kuchukua unga?
Ameenda kuchukua unga.
Na sababu ni ipi amesababisha? Umemtukana eh? Maana wewe uchelewi. Umemfanya nini hadi akakupiga?
Sijamtukana, yani sijamwambia kitu chochote. Ye mwenyewe tu hapa nimekuja nimemwambia baba yuko wapi, akaanza kunifokea. Sitaki mambo yako ya ajabu niulize babako yuko wapi, kwani mimi natembeaga naye? Ananiuliza maswali ambayo mimi siyajui, maneno ndo akaanza kunipiga, anifokea.
Ah, pole mwanangu, inabidi umzoee. Sawa mama.
Ndiyo, lakini baba haya yote umetaka wewe.
Mimi ndo nimeataka.
Ndiyo, umeyataka wewe.
Kivipi mwanangu Karobo?
Kwa sababu kila siku nakuuliza, baba, nani aliyosababisha ukawa kipofu? Hutaki kuniambia.
Mwanangu Karobo.
Abe baba.
Yaani kuacha kukuambia kilichofanya mimi nikawa kipofu ndo unanuna hivyo. Sikiza nikwambie mwanangu, we bado mdogo sana. Na hata kama nikikwambia mwanangu kilichotokea mimi nikawa kipofu ni hichi, kwa umri wako mwanangu unafikiri utafanya kitu gani? Ndio maana mimi nakusihi sana mwanangu Karobo, unapokuwa shuleni waza masomo, soma kwa bidii. Ukija ukawa mtu mkubwa utayajua yote yaliyosababisha babako nikawa kipofu. Sawa mwanangu?
Ndiyo.
Baada ya kujua na umeshakuwa mtu mzima ndo utanisaidia sasa. Lakini sasa hivi hata nikikwambia mwanangu, sidhani kwamba kuna lolote litakalotokea ili mimi niwe mzima. Sawa mama? Soma kwa bidii mwanangu. Nakupenda Karobo, sawa?
Ndiyo.
Usianze kuwaza baba, kwa nini baba ni kipofu? Ukiwaza hivyo na mimi nitalia. Au unapenda niwe nalia mimi kila wakati? Kwa hiyo usio unaniuliza maswali ya hivyo, yananiumiza mwanangu. Sawa Karobo?
Ndiyo.
Sawa mama.
Hapa ndio sehemu ambapo tukio limetokea. Nilimkuta hapa amezidiwa na aliniambia kwamba waliomfanya hivyo ni vibaka. Sasa nashangaa mpaka sasa hivi sioni mtu yoyote yule. Nadhani itakuwa amekimbia.
Ni kweli, kwa sababu kila siku ukipita hapa lazima uwakute. Mbona leo hawapo?
Hata kama hapa hawapo, sisi tuendeleeni kutafuta huo ushahidi wa simu mpaka kieleweke.
Sawa, umeongea vitu vizuri sana. Basi kinachotakiwa hapa tutafute simu tu. Tutafute popote pale walipo, tutafute simu tuipate. Tumeelewana?
Sawa.
Sawa, tuondoke, tunaenda hivi au hivi?
Tuondoke tulipotokea.
Oa, sikia mwanetu. Ujue hii simu tangia tuchukue kwa ule mchumba. Dakika za mwisho hii simu hadi sasa hivi jua hatujauza ujue. Sio ina mikosi mwanangu.
Wewe usichelewa nini hapo? Hilo swala ni mbili mwanangu. Simu na fingerprint na password, unajua password hapo. Mchawi hapa ni kuflash tunaisukuma tambo hiyo. Njaa mimi sielewi hapa.
Sema da mwanangu muongea fact kweli ujue. Hebu ngoja tufanye hivyo mwanangu.
Mimi nakupanga true stories. Unajua hata maskani tumekimbia kisa cops tunatafutwa kichizi mwanangu. Kwa hiyo tufanye mpango tusukume tambo hiyo.
Afu kweli mwanangu.
Alafu tambo kali kwa haraka haraka tunasukuma kama laki mbili laki tatu.
Stambo.
Wadiki. Oya, mbona unanitia mapepe mwanangu, unakimbia toka huko afu unanitia mapepe mimi sioni unachokimbilia ni kipya.
Sasa mwanangu wewe ni cops wale. Polisi mwanangu.
Sawa, polisi tulikuwa wote pale, umeona peke yako ndugu yangu.
Sasa mwanangu mimi nilivyosikia pale nikajua tayari chuma hiki hapa kishaingia.
Siku nyingine unaangalia kwanza, acha mapepe. Tambo lipo wapi kwanza, mimi nasielewi hapa.
Tambo.
Niacha. Ah, mwanangu. Wewe unasahauje hela ile hela mwanangu, afu unajua tutakia jana mimi mazingira sielewi hapa. Wewe unachaje hela eh?
Sasa mwanangu unanipigia nini mwanangu? Sasa mwanangu unanipigaje mwanangu? Wewe uone katika situation kama ile pale mimi ningechukuaje tambo?
Kaa kimya kwanza, mimi nasikia njaa unavyoongea unazidi kunitia njaa hapa mwanangu.
Ah basi sawa, tuondoke basi mwanangu, tuondoke.
Ah, mwanangu umeacha hela.
Tuondoke bwana. Ah. Tuondoke utakuja mwanangu.
Umeacha hela ujue.
Tuondoke.
Umeacha hela.
Da, jamani, rafiki yangu kipenzi, tulipanga mambo mengi, uliniahidi vitu kibao. Yaani rafiki yangu ndo kwanza nimekupata alafu unaniacha jamani. Kifo hiki hakina huruma jamani. Da, ulale mahali pema peponi.
Dada. Dada. Dada Loi.
Mdogo wangu.
Vipi, mbona unakaa na mawazo sana? Shida nini?
Nilikuwa naanza tu mambo yangu mwenyewe.
Okay, dada.
Hapa nimekuja na kitu hiki kimoja. Dada, ulichofanya sijapenda. Haiwezekani wewe tumegombana kitu kidogo tu, unatoka hapo na kumfuata baba unamwambia.
Kwanza subiri kwanza. Nikukatisha baba. Heshima gani ya kuongea na dadako ukiwa umesimama hivi? Umefika nyumbani, keti chini ndo anze kuongea na mimi. Mimi siwezi kuongea na mtu amenisimamia kama kinyago cha mpapule. Kaa chini ndo zungumze.
Sikia dada, mimi muda wa kukaa wenyewe sina. Nilichokuja hapa ni kuambia tu kwamba sijapenda ulichokifanya. Unamwambia kwamba mimi nimekuwa siku hizi baba ananiuliza na kuaje na kuwa na jeuri sana.
Kwa hiyo
Sio kwa hiyo, nataka nikwambie kuwa sijapenda. Sijapenda kabisa, umenichafulia kwa baba unajua.
umemaliza?
Nimemaliza.
Haya, kama umemaliza, mguu ulokuja nao hapa ndio utakaondoka nao. Maana na sasa hivi ushaanza kuota mapembe. Sasa hivi ushaanza kuwa jeuri. Unaongea na dadako kama unaongea na wanaume wenzio. Unaongea na dadako kama unaongea na watoto wenzio. Sikia, mimi sio mtoto mwenzio. Tena nitakuvuruga uwe na akili timamu. Ujeuri wako peleka huko kijiweni. Kumbuka mimi ni dadako, nataka uniheshimu. Na ukileta upumbavu nitakuzingua. Mimi sio dadako mzembe mzembe. Na kama umekufunza ujeuri huko kijiweni, hapa umenoa. Sio umenielewa eh?
Sikia dada. Sikuja hapa kwa ajili ya mambo mengi. Nimekuja kukuambia kuwa sijapenda. Asante.
Ndio nenda kama hujapenda. Sikia dada, mimi sina mambo mengi. Nimekuja hapa nikwambia sijapenda ulichokifanya. Mtoto mdogo nisumbue mie. Nimekulea mwenyewe, nimekupangusa mwenyewe mavi. Mimi ndo Loi dadako na nitabaki kuwa dadako. Kama hujapenda, mimi ndo nimependa. Ukizingua nenda kusema kwa baba. Ah, tena kanitibwa nikanitia hasira leo. Sidhani kama nitakuwa na wigi lenyewe shaona zito. Yaani kanitia hasira leo.
Zujat, kuna daktari nimeongea naye aje kumchunguza Baba Karobo yale macho yake pale pale nyumbani. Shida ni kwamba yule mke wake atakubali kweli?
Sidhani kama Mama Karobo atakubaliana na hili. Tena haswa jambo la heri kama hili la kumponesha Baba Karobo, sidhani. Yule mwanamke ana roho mbaya sana. Na kwa jinsi anavyomtesa yule baba, hawezi kukubali eti Baba Karobo aone hivi. Sasa kama imefikia hatua umetafuta mpaka daktari, twende tukampeleke kwa Baba Karobo amchunguze macho yake. Basi liwalo na liwe.
Ni kweli unavyosema, tujitahidi kweli kweli tumsaidie Baba Karobo. Namuonea imani sana.
Asante sana rafiki yangu.
Usijali rafiki yangu, mimi nimejitolea kukusaidia kwa hali na mali, wewe pamoja na Baba Karobo mpaka pale mtapokuwa pamoja. Nitafurahi sana.
Sio kwamba nisijali Nupti, ni marafiki wachache sana kwenye dunia sasa hivi wanaoshirikiana na marafiki zao kutimiza lengo, tena haswa vita Mama Karobo. Vita Mama Karobo ni ngumu sana, lakini bega kwa bega hujawahi kukata tamaa kunisaidia mimi. Nakushukuru sana.
Sawa, tusipoteze wakati, twende tukamfuate yule daktari.
Sawa, twende.
Baba Karobo, hebu ngoja. Baba Karobo,
Naam, naam.
mi Nupti.
Ah, Nupti. Habari yako?
Salama. Mimi hapa.
Habari yako?
Nzuri.
Okay. Ndio.
Unaenda wapi huko?
Ah, unajua ni siku ya 4 sasa sijamuona dada akija kunisalimia nyumbani, na sio kawaida yake. Roho inaniuma. Nashindwa kuelewa yuko alipo kuna usalama au hakuna. Kwa hiyo nashuka bondeni kwa dada ili nirudi baadaye.
Ila Baba Karobo, mimi na Zujat tunaendelea na ule mchakato wetu wa kutaka kukusaidia.
Naam. Kunisaidia. Nashukuru sana kwa msaada wenu. Lakini pia dada yangu na marafiki zake Wako wanalishughulikia swala hili. Mimi nasubiria miujiza tu ya Mungu. Sehemu yoyote patakapotiki mimi nikafanyiwa matibabu, ndio huko huko naelekea. Nawashukuruni sana.
Sawa, ila kuna kitu nataka nikwambie Baba Karobo.
Ndio.
Mimi namsapoti Zujat katika swala zima la kukusaidia kwa sababu Zujat anakupenda sana na anafanya hivyo vyote kwa sababu ya upendo.
Ndio.
Yeye anaamini kwamba ipo siku utaona, na kama utarudisha mboni yako, ameahidi kukutafutia kazi, na imani yake kubwa ni kwamba wewe unamfaa sana katika maisha yake. Ndio maana anapambana usiku na mchana ili uweze kurudisha mboni yako. Kiukweli na mimi namsapoti kwa sababu ni jambo jema. Endapo utarudisha mboni yako Mr. Jacob, wewe ni mtu mwema. Nikuombe tu usimkatae rafiki yangu.
Okay. Nimekuelewa. Lakini nikwambie kitu Nupti. Zujati ameshanitamkia maneno hayo na alinitamkia akiwa na hisia kubwa sana na nikaelewa hisia zake juu yangu. Lakini Nupti, hata kama hauwezi kusoma, hata picha usione, hebu nitazame the way nilivyo. Sina hili wala lile. Ni afya tu ya viungo vingine, mboni sina, hela sina, na uwezo wa kusema nikatafute pesa sina. Nitamkubaliaje binti kama yule? Nitamvalisha nini? Nitampa nini yale? Ndio maana aliponiambia hivyo niliogopa sana moyoni mwangu. Nina moyo na moyo wangu pia una upendo, na nampenda kwa sababu anafanya vitu vizuri vya kunisaidia mimi katika matatizo. Kila changamoto kubwa nayokutana nayo, Zujati anainuka mshindi, ananisaidia. Kwa hiyo swala zima la kumjibu na kupenda pia naogopa tu, kwa sababu sina namna ya kumtunza Zujati. Nitampa nini? Angalia Mama Karobo, tunapigana kila siku, ni kwa sababu sina pesa ya kumpa Mama Karobo ale. Kwa hiyo naweza nikatoka kwa Mama Karobo nikidhani huku patakuwa na afadhali, yakatokea yale yale, kwa sababu sina hela, sioni, mimi ni kipofu. Nupti, mimi nashukuru kwa maneno yako. Naomba msichoke kutafuta namna ya kunisaidia mimi niweze kuona. Kama nitaona nikapata kazi, tayari nimeshamuona Mama Karobo ni nyoka wa kibisa, siwezi nikarudiana na yeye. Cha msingi nirudishe mboni yangu, na kama nitarudisha mboni yangu Nupti, Zujati siwezi nikamuacha. Na kama nikirudisha mboni yangu Nupti, siwezi kumrudia Mama Karobo, kwa sababu Mama Karobo tayari alichonionyesha katika hali yangu ya upofu, hata shetani mwenyewe anaona wivu kwamba Mama Karobo kamshinda roho mbaya. Siwezi kurudi kwa Mama Karobo. Mimi mwenyewe kuna muda napiga goti namwambia, Mungu nirudishie mboni yangu, nitafute mwanamke sahihi. Sasa mwanamke sahihi unampima kwenye matatizo. Zujati amenisaidia sana sana. Kwa hiyo mimi naomba Mungu niweze kuona, nimkubalie Zujati. Sijui nitakuwa nimeshachelewa, sijui, ila kwa sasa mimi nikushukuru tu. Naomba mpelekee taarifa zangu, sawa? Mwambie Baba Karobo anakupenda pia, lakini sio kimapenzi, kwa sababu ya msaada wake. Asante.
Basi sawa, mi naenda.
Aya, sawa. Asante sana. Aya.
Aya, sawa.
Kaka.
Dada.
Unaenda wapi?
Jamani dada. Unaona roho hata ya huruma dada yangu.
Kwa uko peke yako hapo?
Niko mwenyewe sasa hapa si unakumbuka ule mwezi ulioisha si nilikuja hapa? Karobo aliniacha njiani pale nikafika mwenyewe. Kwa hiyo kumbukumbu zipo, kuna nguzo fulani nikiigusa tunajua nanyosha hivi. Yaani unajua Mungu akikupa ukilema anakupa na mwendo wa kutembea nao.
Yaani mimi sehemu ukinitembeza dada mara moja hivi, yaani ukanyosha yaani vitu kana unanagusa nagusa hivi nagusa hivi nakumbuka vizuri.
Sasa unanipa presha dada yako, utapotea, usiwe unatembea peke yako.
Amna. Sasa dada, mimi kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Dada, siku ya 4 hujaja kuniona nyumbani. Unatarajia nini ndugu yako? Unajua kabisa dada niliye naye hapa mjini ni mmoja, ni wewe Kibanio, Kibanio Ntusu. Mimi naitwa Jacobo Ntusu. Unategemea kwamba nisipokuona siku mbili tatu nyumbani niwaze nini? U mzima au umekufa? Nitajuaje mimi? Unanipa kazi mimi ya kutoka kule sioni, maskini ya Mungu. Je, ningedondoka njiani kuja kukutafuta wewe? Kwa nini hauji dada yangu? Kwa nini? Eti kwa nini dada hauji kuniona mimi? Na tulikubaliana kaka, ukiona zimepita siku mbili sijaja, ujue kuna tatizo. Sasa leo siku ya 4 imebidi nije mwenyewe. Eh?
Na kingine kikubwa ambacho alichonisii, ameniambia kwamba hatutakiwi sisi kwenda pale kwa Baba Karobo mpaka atakapopata ushahidi wa kutosha.
Amna kaka. Si unajua nafuatilia yale maswala ili kuhakikisha hali yako inakaa sawa kaka.
Dada, mimi naomba ili lisijirudie, usifanye hivyo. Like kama ningekuwa nimeona naona kabisa mimi naweza kwenda huku kwenda huku, hata ukikaa mwezi mimi sijali. Takupigia simu, utanipigia simu, maisha yatasonga. Lakini kumbuka mimi sioni dada yangu. Wewe ndo jicho langu kwa sasa. Yule mwanamke ndo kashageuka kuwa mbogo. Muda wote ni kufokafoka. Akitafuta kwa chakula kake tu anatupa kwa manyanyaso, na unajua. Sio kwamba hujui, usijifanye kiziwi au uoni, unaona kila kitu. Dada, usiache bana, usipite siku nyingi hujaja kuniona dada yangu, mimi nateseka.
Hamna shida kakaangu, nimekuelewa. Basi tuje tuongelee hapo uani kaka.
Mimi lengo kilichonileta huku ni kwamba nijue upo bado unapumua, ndio ilikuwa lengo. Mimi hata uani kwako sifiki. Acha nageukia hapa hapa. Uje bana, hata kesho uje kwangu bana. Kwa heri.
Sasa subiri kwanza, subiri. Huko nikupe chochote kitu hapa. Kapata hata unga kidogo.
Unga
Hapa hii hapa 10,000.
10,000? Kumbe hujaja kuniona, ulikuwa kupiga kazi.
Ndio kakaangu.
Sijui nificha wapi. Nani, kuna kipenzi kidogo nyumbani nitakivaa kwa ndani. Sitaki mama Karobo aione. Akitunyima tu chakula anambia Karobo kuna hela hapa. Kanunue mikate. Ngoja nifiche huko. Simpi kweli, simpi kweli mama Karobo. Nikimpa tu hata ile hela ya nyama au basi nisiseme.
Sasa huko unakoficha kwani mama Karobo afui nguo?
Dada wewe unamjua yule nani kizabizabi na afui. Unasikia dada? Basi mimi nashukuru sana. Mimi acha nirudi nyumbani. Karobo asiponikuta waga ananuna. Haya, asante dada.
Ah kaka.
Haya, haya dadangu, bye.
Hivi Karobo, hii babako mimi ananichukuliaje? Sasa hivi hapa nyumbani huduma hakuna, afu siku hizi amekuwa kiguna njia anazurura balaa. Hivi ali mpaka lini Karobo? Naongea na wewe unacheka. Unacheka maana unamaanisha kwa mambo anayofanya babako unajua. Afu wewe mtoto wewe msili msili wewe. Wewe na babako wewe inaonekana lenu hili moja. Haiwezekani mimi naongea kitu wewe unakuwa unacheka cheka. Nimekuwa kikatuni mimi? Nimekuwa kichekesho? Sasa jiangalie. Wewe na babako msivyoangalia nitafanya kitu mbaya. Nimewachoka, nimewachoka. Yaani namaanisha nimewachoka.
Hivi mama, unataka baba akae sehemu moja, yeye kawagogo?
Unasemaje?
Unataka baba akae sehemu moja nyumbani kawagogo?
Sio nataka muda wote akae sehemu moja. Ninachotaka babako atulie nyumbani, aache kuzurura. Mtunyie kipofu aone, afa anazurura. Kinachofanya anazurura nini? Alafu hapa nyumbani sasa hivi naona wewe na babako mota mapembe siku hizi. Yaani nyinyi mmekuwa majeuri. Sasa kama kuna mbwa yeyote ananitia ujeuri babako, kwa taarifa yako, wewe na babako nitawapa red card.
Si unanielewa? Na hapa sasa ninapongea sio nitumbulie macho kama ndubwi. Vyombo vile uvioshe. Yaani namaanisha uvioshe. Sina matani na wewe kabisa mdau. Nyanyuka nenda kavioshe vyombo pale. Toka hapo kaosha vyombo. Wewe. Na safari hii mtanitambua kama mimi Mama Karobo au Mama Kanusu. Hapa kwangu mutahama wewe na babako.
Laiti kama ningekuwa mpenzi wako, ningekuwa kupeleka hospitali, afya yako ikawa vizuri tu na macho yako ukawa unaona. Na unavyoonekana hayo macho yako ni mazima kabisa. Sema tu hujapata mtu wa kukujali na wa kukuthamini. Ila usijali, mimi niko tayari kuwa mpenzi wako. Nakupenda sana.
Kwa hiyo nitamtafutia wapi? Zujat hajawahi kunipeleka kwake hata siku moja. Na mimi nina njaa. Nina njaa kweli kweli. Pengine nikatembee tembee, naweza nikakutana naye. Nijaribu kuharibu hata kitu cha mtu. Na imani Zujat atatokea. Ngoja niende.
Wa mchumba vipi? Mbona tukuelewi leo? Mbona umekaa kimawazo mawazo? Kuna shida au?
Rafiki yangu na shida, naomba nisaidie.
Shida gani?
Njoo kae hapa nikuelezee. Pale nyumbani mamangu mimi ananifokea sana. Yaani hanipendi. Pia baba anamtesa, muda mwingine hampi hata chakula.
Kwa hiyo wewe ulitaka nikusaidie shida gani?
Rafiki yangu mimi najua wewe ni mtundu sana. Nataka ukachuma upupu umwekee mama. Ajiwashi! Yaani paka akome mwenyewe, ataiona dunia chungu.
Hilo jambo kwangu ni kitu kidogo sana. So namkumbuka Mama Dani alikuwa anasifika sana kwa uchawi hapa mtaani. Sasa mimi nilimkomesha, sikumuogopa. Nilimtegeshea miba akajichoma hadi akili ikakaa sawa. Kwa hiyo hilo limeisha. Ila tukubaliana hapa hapa. Nataka ukiwa mkubwa uwe mchumba wangu.
Sawa, lakini twende kwanza ukachuma huo upupu.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo. Baba yangu mwanaye nampenda, baba mponye. Nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.
Heshimu tena baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo. Baba yangu mwanae nampenda, baba mponye. Nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu. Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo. Baba yangu mwanae nampenda, baba mponye. Nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu. Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo. Baba yangu mwanae nampenda, baba mponye. Nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu. Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo. Baba yangu mwanae nampenda, baba mponye. Nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu. Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo. Baba yangu mwanae nampenda, baba mponye. Nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.